Naam, assalamu alaikum mpenzi msikilizaji, nami najua utajibu salamu yangu, alaikum salam. Wale wote ambao tunaendelea kushirikiana pamoja wananiambia kipindi chako Adrian MC Chipukizi bwana, kweli unatupa raha. Bila shaka niko hapa niweze kukupa raha kwa sababu ni tu tuseme kwamba ni uamuzi wangu, ni itikadi yangu, ni mila yangu niweze kukupa habari tu tendeti nikisimama twist bana, nikuletea mambo shwari kabisa. Sasa hivi nikiangalia ni mwendo wa saa 10 dakika 35 na unajua kwamba na msikilizaji, nikwambia kwamba popote pale ambapo umefanyia kazi na sasa hivi najua ni wakati wako wa kwenda nyumbani. Hebu sasa nataka nikupeleke nyumbani na nyimbo tofauti hapa na story tofauti hapa na hadithi fupi, na pia nikupe raha mstarehe hapa ndani ya studio Adrian MC Chipukizi, nikiendelea na kuteka anga. Kuna arafa nyingi sana hapa, kuna wale ambao wananitumia arafa wananiambia, bwana Chipukizi bwana, hebu tusomee arafa zetu tuone hali ikoje pale studioni. Nampata vizuri sana Zuka Ibeida akiwa maeneo ya Mombasa, pale Mombasani kule Makupa, ananiambia niko karibu hapa na Makupa Police Station. Naona pia kuna arafa yake Nancy Kiswili kutoka Soka City Kidhambioni Masinga, kule sub county ya Masinga, ananiambia kwamba Chipukizi wapenda kunisahau sana, leo sijakusahau dadangu Nancy. Pia nitamsalimu Pascaline Musyoki, ananiambia mama Chipukizi huyu itakuwaje kweli? Anaambia niko hapa tu naendelea kuwauzia mama Chipukizi tu, niko hapa nimetulia ndani ya duka langu naendelea kuwauzia. Pia namuona Peter Musyoki ama ukipenda Muvisi kutoka maeneo ya Mwingi Town Eastern Electronics ananiambia kwamba biashara huku imenoga sana, tunaendelea kujikaza tena sana. Pia namuona anaitwaje, hiyo aitwa Sama Soka City Manager kutoka maeneo ya Kisumu, ananiambia bwana, niko huku Soka City na nimeweza kufika leo. Ananiambia hebu salimu wote ambao wale wanatambua KBN 426Q na kuvisha koja sana kakangu. Pia naona kwamba kuna arafa ya kakangu Fabian Musyoki kule maeneo Tanzania, sana sana mpakani wa Kenya na Tanzania. Ninaambia kwamba huku kakangu tunafunza wanafunzi, tuko shule moja kule, ni mwanafunzi na pia ni mwalimu anafunza kule. Kakangu mkubwa Xavier Musyoki Deno, vipi hali ikoje? Salamu alaikum kakangu, mambo najua yako shwari kule, na naambia bwana, nami niko hapa naendelea na kufunza kwa sasa hivi, naenda uwanjani na vijana wangu, hebu naenda na